Naona uko na mtoto hapa.
Ah, mpenzi wangu huyu hapa.
Mpenzi wako?
Mm.
Eh. Eh, oh my God, unazingua. Kwa Mamuro upajui wewe?
Unatakaje wewe?
Ah.
Unatakaje?
Hapana, hapana, hapana.
Eh bwana, acha kuingilia mapenzi ya watu.
Hapo unazingua. Hivi?
Kaka, nakuomba.
Sio mapenzi, sio mapenzi dada, hutaki kupendeza au hutaki kupendeza?
Nini?
Hutaki kuenjoy?
Wewe, wewe, wewe.
Eh? Eh, inabidi apendeze. Wewe kwa Mamuro upajui? Ah, twende, twende, twende huko.
Naomba unipeleke basi.
Twende, twende. Najua mnahangaika, wewe ndio unatafuta zawadi ya kumpa mpenzi wako, zawadi ya kumpa mke wako, zawadi ya kumpa mtu wako muhimu sana. Hmm? Yupo Isingiro, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, hapa hapa Tanzania. Anakupa vitu vizuri sana kwa bei che. Unaona? Njoo wewe nikupe kama zawadi. Njoo nikupe kama zawadi. Huu si unamfaa shemeji? Najua una hela. Una hela. Mpeleke shemeji kula akaenjoy.
Kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Hivi Tai, naweza nikajua ni saa ngapi?
Ah, naona ni saa 4.
Da, saa 4 za usiku. Mungu wangu we, mama ananiua leo. Mimi naondoka, naondoka. Bye.
Wengine wamemua si Mungu, sababu ya hiki kirusi kinywani. Nje ni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili.
Nini wifi? Na wewe nini?
Hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Wewe si nimekuuliza? Ndio.
Nimeota mtu. Sijajua ni nani, amekuja kwenye ndoto sijui. Yaani sijui shika.
Nzuri.
Hivi amna huko. Hebu angalia kama yupo. Amna.
Hamna.
Ukiangalia kama yupo.
Sasa mtu gani? Mbona mimi huku sioni mtu sasa?
Ah, wifi au kaondoka.
Huyu naye vipi? Una shida gani wewe?
Kalale tu, kalale. Ngoja nilale tu nipumzishe akili. Nilikuwa naota tu ndoto. Nilikuwa naota. Ila nimekumbuka jambo. Yaani kule, yaani sijui inatufuatia fuatia nini? Yaani sijui. Sijajua ni nini kinatufuatilia.
Nini hicho?
Au itakuwa nini? Kipindi kile tunama yale malororo yaona kule. Tunakaa kule mtaagiza kule.
Yale maruerue yale. Yanatufuata. Hapo kipindi tunahama yalikuja yamejishikiza kwenye mkia wako.
Mkia? Kwa hiyo mimi na mkia?
Kwenye mkia wako. Wewe una mkia, kwani yalimfuata nani?
Wewe.
Yalimfuata nani?
Labda kama wewe ndo una mkia.
Mimi na mkia.
Wewe huyo.
Wewe unaona hapa mkia hapa, unaona mkia hapa.
Yaani utakuwa ulikokotana naye huyo huyo.
Mimi wewe ndio umekutana naye na hayo manywele.
Wewe. Yaani nimekwambia kwenye mkia wako.
Sawa, nimekubali kwamba niokutana naye.
Huyo hapo.
Nimependa mimi jamani. Mama. Mama, mwanao nimekuja, mwanao kipenzi jamani, sina gabaya na mtu mimi Jorida. Mama!
Wewe
Sasa mbona unachelewa kufungua bwana?
umekuwaje?
Kwani nimekuwa jana nimekuwa. Sasa mama, yaani leo nina vibe la hatari jamani. Ni mama nimeenjoy jamani, nina
Kwa hiyo mwanangu, ina maana umeanza kunywa pombe
mama, pombe gani sasa?
na ulokole wote mwanangu.
Urokore. Kwanza mama nimegundua urokore.
Hebu kwanza ingia ndani. Ingia ndani, ingia ndani.
Jeni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Fetina Sofia, dada mwenye nyodo, Bosco njaa inauma, njaa yauma, njaa yauma.
Nikumbuke familia yangu aise. Mke wangu na mwanangu. Siku sasa watakuwa na hali gani? Hapana. Ngoja nitafute namna hata nipigie simu nisikate sauti yake sasa. Kweli. Swali kuna simu kuna jambo kwanza na.
Hello.
Hello.
Angel, my wife.
Who is your wife?
Ah, Bosco your husband hapa.
Bosco, my husband,
Ndio.
my sweetheart.
Habari.
Nzuri za huko mke wangu.
Ni nzuri, umefikaje Uganda?
Ah, Uganda tena?
Hello? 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 Eh. Mbona amekata? Kawaje?
Anajuajuaje huyu? Ameona kiunganishi cha Uganda. My God.
Ngoja nimpigie.
Ya simu huyu. Anapiga tena. Inabidi kwanza nizime simu hizi.
Mbona hapatikani tena huyu? Amekuwaje Bosco? Ah.
Sasa nifanyaje? Hapatikani tena kwenye simu. Sijui imekuwaje. Haya bwana, nitafuta.
Hauna huruma, hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani.
Hivi kwa nini baba alifungia hapa?
Ah, dada yangu, wewe acha.
Kwa nini? Niambie tu.
Mambo mengi, story ndefu rafiki yangu. Unajua ilikuwaje? Mzee, nikwambie kitu. Yaani huku nyuma nasikia kama watu wanagonga nyumba kama yaani kama wanatikisa kuingia kuibia.
Wapi?
Hujasikia chochote?
Wapi?
Huku nyuma kabisa mimi nasikia hivyo. Dada yangu basi ndio hivyo yani.
Da, pole kakaangu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega hadi nihakikishe umekuwa huru.
Asante dada yangu, utakuwa umenisaidia maana nina visanga rafiki yangu mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa.
Wewe usijali tu maisha.
Ubarikiwe dada yangu. Mungu akubariki sana kwa kweli, unaonekana una roho ya ukarimu, umenisaidia sana maana matukio mengi hadi nashangaa.
Usijali kakaangu.
Asante.
Ila kisa hiki kinaniumiza. Hapana, ili lazima nilishughulikie.
Je, ni mama wa Jorida, mwalimu wa maadili, Feti na Sofia, dada mwenye nyodo, Bosco njaa inauma, njaa yauma, njaa yauma, usiku na umekawia, una huruma, hauna huruma. Kirusi kinywani, kirusi kinywani, kirusi kinywani,
Njoo mwanangu, njoo. Mbona unaonekana kuwa dhaifu mwanangu? Umekuwaje mwanangu mpenzi? Umekuwaje mwanangu? Maki naona kavile unaumwa, haumwi.
Mama, nasumbuliwa na tumbo.
Tumbo limekuwaje?
Yaani mi sielewi, ukute labda itakuwa typhoid, maana ni tumbo linaniuma sana. Kwa hizi siku mbili tatu sijisikii vizuri.
Tumbo. Sasa mwanangu, unaonaje nikikupeleka dispensary wakupime?
Amna mama, mi nilikuwa naona labda ukaniletee tu dawa za typhoid, kwa sababu nahisi tumbo tu ndo linanisumbua, hakuna hata haja ya kwenda huko hospitali mama.
Hivi kwa nini watanguliza typhoid? Nani kakupima? Umepima hospitali au tu unajisikia ni typhoid, typhoid? Typhoid mpaka upimwe.
Mama, lakini si wanasemaga mtu kama unaumwa tumbo sana ni typhoid. Wewe nenda tu niletee dawa, nitashukuru, kwa sababu sidhani kama yaani kuna haja ya kwenda huko kupima.
Sasa mwanangu, usifikiri kila ukiugua tumbo kwamba kila kitu ni typhoid. Yawezi kuna minyoo, kuna kula chakula kibaya, akijapenda labda tumbo lako. Ndio maana nataka twende tukapime ili tujue tatizo ni nini, tutibu ugonjwa.
We mama tu, mimi nachokiona, naomba uniletee tu dawa zitanisaidia. Hakuna haja ya kutumia gharama kubwa kwenda huko mahospitali. Hali yenyewe sio nzuri ya uchumi mama. Kwa hiyo naomba ukaniletee dawa tu, zitanitosha. Sina nikubali mimi Jorida tena. Jorida wako niko hapa.
Jorida wangu, usiniumize moyo.
Mimi nipo. Nipo, yani ukinipa dawa tu nitakaa sawa.
Ongei tena sababu ya hiki kirusi kinywani. Wengine wamemuasi Mungu sababu ya hiki kirusi kinywani. Oh.
Jorida.
Pia dada mwenye nyodo, Bosco njaa inauma, njaa yauma, njaa yauma, usiku na umekawia, una huruma, hauna huruma, kirusi kinywani.
Naona uko na mtoto hapa.
Ah, mpenzi wangu huyu hapa.
Mpenzi wako?
Mm.
Eh. Eh, oh my God, unazingua. Kwa mamuro upajui wewe?
Unatakaje wewe?
Ah.
Unatakaje?
Hapana, hapana, hapana.
Eh bwana, acha kuingilia mapenzi ya watu.
Hapo unazingua. Hivi?
Kaka, nakuomba.
Sio mapenzi, sio mapenzi dada, hutaki kupendeza au hutaki kupendeza?
Nini?
Hutaki kuenjoy?
Wewe, wewe, wewe.
Eh? Eh, inabidi apendeze. Wewe kwa mamuro upajui. Ah, twende, twende, twende huko.
Naomba unipeleke basi.
Twende, twende. Najua mnahangaika, wewe ndio unatafuta zawadi ya kumpa mpenzi wako, zawadi ya kumpa mke wako, zawadi ya kumpa mtu wako muhimu sana. Hmm? Yupo Isingiro, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, hapa hapa Tanzania. Anakupa vitu vizuri sana kwa bei che. Unaona? Njoo wewe nikupe kama zawadi. Njoo nikupe kama zawadi. Huu si unamfaa shemeji? Najua una hela. Una hela. Mpeleke shemeji kula akaenjoy.
Je, ni